Mawathe na my colleagues na wale waheshimiwa wengine wako pale. Kuna mheshimiwa wa Mwingi ambaye anaitwa wa Mwingi Town, kuna mheshimiwa Haroba ako pale, kuna mheshimiwa Nyakera na watu wote wale tuko hapa. Mimi ndio host na wakaribisha wote hapa, mko mfili mkiwa nyumbani na mmekaribishwa kwa hii kiwanja. Party leader, naongea hivi. Tuliona the other day party leader ulitetea airport, ukaenda kotini na ikuenda. Tunaomba party leader, kwa sababu tunajua 2027 unaenda kuwa kama rais, unaenda kuwa rais wa hii nchi. Hii kiwanja ni ya Kenya Pipeline na tunajua vizuri ndio imebaki hapa. Watu wetu wanachezea hapa, watoto wanafanyia zoezi hapa. Party leader, tunaomba ukiingia na before uingie uende kotini vile uliahidi, usimamishe Kenya Pipeline isikuwe ya kibinafsi, ndio hii kiwanja isiende, kwa sababu saa hii Kenya Pipeline wamekubali watu wetu wanafanyia zoezi hapa, si ndio? Hata wahubiri wanakuja kufanyia mahubiri yao hapa. Kwa hivyo mimi nawakaribisha wote na Mungu anawapenda.
Asante sana, asante sana. Tutapangana kidogo. Nadhani mheshimiwa, kama mko na zawadi, mheshimiwa unaweza kumpatia dada yetu, mtoto wetu, kama uko na zawadi. Nasikia mmoja yuko kwenye simu. Tapewa namba ya simu, niandikiwe namba ya simu. Naomba niandikiwe namba ya simu. Haya, chukua.
Mimi natoa zawadi yangu ya ngiri 10 Mheshimiwa Mawathe.
Asante, mpatie 10,000. Haya. Naye huyo 5,000. Alafu wanapopewa, it's okay. It's okay. Wanapopewa zawadi, anapopewa zawadi, tuko na aspirant wetu wa Kariobangi North, kijana wetu Munyoki Kabali ambaye ndiye candidate wa Wiper kule Kariobangi North Ward. Asante and karibu. Tumkumbuke kijana wetu huko. Asante. Asante sana. Haya. Tuko na seneta wetu, Senator Orwoba, mteteaji wa kina dada. Njoo tusalimie watu wa seneta wangu. Njoo seneta. Tuambie anataka nini? Lazima aseme anataka nini. Haya, sawa. Asante. Haya sana. Karibu sana seneta. Salimia wananchi.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen.
Kwani siwasikii? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Gloria Orwoba, nominated senator, mtetezi wa wasichana, mtetezi wa wamama, mtetezi wa wanyonge, na yule ambaye anaweza kuongea kusema ukweli wa mambo vile iko. Kwa leo nimefurahi sana kuwa hapa kwa sababu this is the true empowerment. Wacha ile maneno unaona mapesa zinawekwa kwa vikapu zikitambatamba hata hatujui nani anapata. Hapa tuko na msichana anaitwa Angel ambaye ukimuona hivi ni mtu ambaye ataweza kupanda mpaka kuwe senator mpaka akuwe president, si ndio? Hapa ndio tuko na the true empowerment. Mnanisikia? Kwa hivyo Angel, leo tumekuja kukusupport. Ningetaka kuongea siasa nyingi, lakini wacha niwaambie vijana wetu, wasichana wetu, youth, Gen Z, endeni mukachukue ile kura. Muende mkachukue nini? Endeni mkajiandikishe, kwa sababu nakwambia hapa mbele 2027. Hapa mbele 2027 tunafagia wote. Tunafanya aje? Tunawafagia, si ndio? Si ndio? Ama mnataka niseme harambee?
One time.
Mnataka niseme harambee?
One time.
Congratulations Angel, I will support you na niko na 10,000 ambaye itaenda towards your album. Asante sana.
Asante sana. Asante. Mheshimiwa Orwoba, kuna ubaya mheshimiwa akitembea na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka? Orwoba, karibu nyumbani. Asante. Sasa namuita ndugu yangu Mheshimiwa Nyakera. Njoo tafadhali usalimie, usupport msichana wetu. Msichana wetu, msichana mrembo anaitwa Dr. Angel Kerubo. Karibu sana bwana Nyakera. DJ umelala sana. DJ unalalia masikio. Twende.
Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa. Hi cousins. Hi kuzos. Harambee.
One time.
Harambee.
One time.
Thank you very much kwenyu nyote kwa kukuja kusimama na Angel. Your Excellency Kalonzo Musyoka, the sixth, we support you fully. Na kukuona leo ni kumaanisha wana youth na wana talanta kama Dr. Angel hapa hivi have a future in your government. Hii talent we have to nurture it. Hivi ndio tunasaidia hawa wanapata hata the young people, hiyo maneno ya when you support their talent, you support their future, na pia you support them even for jobs, kwa sababu hii talent creates employment for them. Kwa majina, mimi ni Irungu Nyakera, mimi ndio patron wa chama cha DCP huku Nairobi, na ninawania kiti cha governor. We will get another opportunity tukuje ili tuweze kuongelea maneno yenye inaguzia huku hivi, na nimeambiwa maneno ya garbage, maneno ya lighting, maneno ya kina mama, maneno ya youth, maneno ya health, hospitali. Hiyo maneno yote tutakuja, tutatembea huku and we'll get an opportunity kushikana na nyinyi ili we create the next government. Ama si unaona Nyakera pia sinaenda kukalia kiti ya governor huku Nairobi, si ndio? Tukiona Honorable Kalonzo Musyoka amekalia kule ya president, Nyakera na yakuwe governor, si ndio? Na ndio tunasema lazima cousins wapendane, si ndio? Lazima cousins wapendane. Cousins wakipendana, tutashika ya president, tutashika ya governor huku Nairobi. Asanteni sana. Harambee! Harambee! Nita support Daktari Dr. Angel hapa hivi na 50,000. Asante.
Asante, asante. Makofi, makofi. Asante sana. Na mbunge wa Mwingi Mheshimiwa Mulyungi, njoo usalimie wananchi tafadhali.
DJ.
Haya, haya, basi. Your Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, mgeni wetu wa heshima, Madam Angel, waheshimiwa wote ambao wako hapa, mjambo?
Jambo.
Hamjambo tena. Mimi naitwa Gideon Mulyungi, mheshimiwa huko Mwingi kutoka Kitui County, na kule nimetoka tunasema one term. Hapa ground iko aje?
Muriuki,
Ground hapa iko aje? Sijasikia iko aje? Ground iko aje? Harambee! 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 Asante sana. Mimi nimekuja hapa kwa sababu rais wangu Kalonzo Musyoka ameniambia anakuja. Hii msichana mimi sijui, lakini kwa sababu Kalonzo anajua hii msichana, mimi lazima nijue msichana. Kwa hivyo nitasukuma msichana hii mrembo na 20,000. Nyinyi muko tayari kuondoa Kasongo kwa kiti? Muko tayari? Wale wako tayari onyesha na mkono. Onyesha na wiper, wiper, wiper. Nataka kuuliza swali moja. Ukipatiwa Kasongo na Kalonzo utachagua nani? Ukipatiwa Kasongo na Kalonzo utachagua nani? Ukipatiwa Kasongo na huyu mheshimiwa Irungu Nyakera utachagua nani? Utachagua nani?
Ukipatiwa Kasongo na Mawathe, utachagua nani? Utachagua nani? Na ukipatiwa Kasongo na Mulyungi, utachagua nani? Utachagua nani? Na ukipatiwa Kasongo na kondoo, utachagua nani? Utachagua nani? Onyesha na mkono, kondoo, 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 Kasongo ende, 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 ende. Asante sana, Mungu awabariki.
Na Mheshimiwa Muliongi, sasa kuna jambo tumeteseka sana na hii serikali ya Kasongo, si ndio? Sisi tunasema lazima ili payslip ya Wakenya ikuwe mzuri, lazima Kasongo aende nyumbani, si ndio? Ili watoto wa
Before the chaos starts, she claims this moment. No rush, no makeup, just Sour Soft Glycerin. Hydration that shows up before she has to.
Nice, make you fly. Nice. Hang on.
Her tools change, her pace doesn't. Sour Rich Cocoa Butter, thick, smooth, never in the way. The world moves fast. 254 moves faster. But this stays.
Sour smooth, sour fresh.
Sour Lotion. Furahia your skin ritual every day.
Niko fine, niko best.
Upendo wake umetuzunguka siku zote. Haleluya.
Weka mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Ati. Weka. Weka. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Mkono juu. Twende. Kule nyuma. Weka, weka, weka. Kule nyuma. Weka. Weka. Ati nini? Kule nyuma weka, weka, weka. Weka.
Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Please. Thank you. Thank you. DJ, thank you. Thank you. Embakasi hoye! Hebu munisalimie mahali mulipo. Embakasi hoye tena. Vijana mpo? Hebu vijana wekeni mkono kwanza nyinyi peke yenu. Asanteni. Leo ni furaha, tumekuja kusherehekea uzuri wa Bwana. Huyu mtoto Angel, what a name. She looks absolutely like an angel. Mtoto huyu ndiye ametufanya tuje hapa leo, kwa sababu Mungu amempa kipawa maalum. At only 13 years of age, she's able to compose and she's able to lead gospel singing. I want to celebrate our mother, Kerubo. Mama Kerubo walikuja akaleta huyo mtoto, akamleta sema ako na hafla hii. Mimi nikaangalia mtoto, nikauliza na mtoto nani anaenda shule? Akasema bado anasoma. So Angel, you have to study. Kumbuka vile Bishop Obonya amekuahidi, amekuambia study even your Bible, study, soma sana na utumie kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amekupatia. And they will do that with humility, and you have been prayed for at 13 years. We have seen mtoto mwingine mdogo, huyo naona ndiye atakuja kushindana na wewe hapa. Kwa hivyo watu wa Embakasi na watu wa Nairobi, tumekuja tu leo kwa sababu ya ibada hii maalum, lakini hatuwezi tu kuja kwa ibada maalum bila kwa kucelebrate our artisans, our gospel musicians. I see you have been incremental. Mahali mnaanza, I try to catch up na yule bwana alikuwa anaimba hapa. Hey, you can't. You have to really practice kwanza for 1 week kuwa physically fit. And all for the glory of God. Nyinyi mnyamaze hapo tu. Hey, hey jamani, no, this is the problem, eh?
Wale ambao walikuja kucelebrate mtoto, inueni mkono. Wale wanabishana mahali ya kukaa, tuambie ketini. Hawa watoto wanasimama, hawabishani mahali ya kuketi. So this is a very simple thing. Mimi zawadi yangu hata nimewekwa ka account yake ya shilingi 100,000 kumwanzishia mpango. Haiko hapa, hiyo nimeweka kwa account. And that just to start her. And as we do so, we celebrate innovation. This is a country whose youth are specially empowered. This is the M-Pesa country. Dunia nzima yajua umaarufu na ubunifu wa watoto wa Kenya na watu wa Kenya. Basi ubunifu huo na usambae Kenya nzima, huku tukijiandaa kuondoa wale ambao wameshindwa na kuongoza nchi na kudhibiti nchi. Wale ambao wanaamini Nairobi inamilikiwa na goons, yaani hawaamini demokrasia, wanaona wakishindwa watatumia rungu na kuua watoto, kuwafuatilia kwa simu na kuwachukua na kuwaweka kwa masubaru. Washinde wasishindwe? Wangapi wanasema wameshindwa tayari? Nairobi hoye! Embakasi hoye! Mheshimiwa Mawathe, nakushukuru pamoja na timu yako kwa kushikilia ground vizuri. Endeleeni kushikilia ground, na sababu ground sasa inasema hawa jamaa atakuwa one term, na ndio sasa harambee. Kama kuna wakati wa harambee wa Kenya, tushike harambee kuondoa umaskini, kuondoa uongozi ambao ni wa kiimla, kuondoa uongozi ambao umemwaga damu ya watoto wetu na wana hata aibu. Hata wanasema watoto wapigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi aina gani? Kwa hivyo vijana, chukueni kura. Wangapi wako tayari kuchukua kura immediately? This is revolution time in Kenya. This is revolution time in our creative industry. This is a revolution time in our democracy. Kenya cannot afford to be kept behind the rest of the African continent, which are looking forward to a future where we can industrialize this country in real time. Kabla ya kuanzisha viwanda, bila kuanzisha viwanda, Mheshimiwa Nyakera na wenzako ambao mnatafuta uongozi, sasa vijana hawana kazi kwa sababu viwanda vingi vimefungwa na watu kuhamia biashara zao kupeleka Tanzania, wengine wanapeleka Uganda na kwingineko, na watoto kulala hoi, kwa sababu wao kazi yao ni kukusanya pesa, alafu wanawaita Ikulu. Ikulu sio mahali ya kufanyia empowerment sampli hii ya Ruto na kina Kindiki wake. Ikulu ni mahali kuhakikisha watoto wanapata ajira, kila mtu ajinunulie mkate wake, apelekee wazazi angalau kitu na kulala kwa heshima, na sio kuwa nchi ya waombaji kwamba unaenda Ikulu ukaombe. Katiba inakataa mambo hayo. Kwa hivyo leo tukisherehekea mtoto wetu, I want to tell Kenyans, the time is now. The time is now. And there's no reverse gear. Yaani Ruto ajue hakuna reverse gear. Hii ni Ruto one term. Wangapi wanasema hivyo? Harambee! Nikisema Wiper utanipa komboa Kenya. Ni wakati wa ukombozi. Wiper! Alafu nikisema komboa Kenya utanipa one term. Komboa Kenya! Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Nataka nione. Asanteni sana. Bwana Yesu akubariki mtoto wangu. Na pia Mawathe anataka kusindikiza na shilingi 20,000. 20,000 hiyo, hata ile ingine. Na ile ingine, wengine anataka kusindikiza.
Zile zingine tumeweka kwa benki, sio? Lakini unaweza kusindikiza. Just look at this. I just want you again to absolutely look at Kenyan beauty. Kenyan young beauty. An angel sent to be able to talk nice, and as the bishop has said, you will be ministering, you will not be entertaining. And may God go before you and give you great success. Cover the world. Huyu hatakuwa anazunguka zunguka Kenya to the way she is doing, the way she has come up, she will be a world beater. Kama vile Kenyan athletes kila mahali wanaenda, hakuna wakati ukikimbizana na Wakenya unajaribia wakati. Huyu mtoto pia kwa mambo ya uimbaji and spiritual empowerment, she will be there. God bless you. Thank you.
Check one DJ kidogo.
Oe, oe, ngoja kidogo. Sindikiza. Sindikiza, sindikiza. Nani anataka kusindikiza pesa? Kama uko na pesa ya kutoa, tutoe pesa alafu. Tutoe pesa alafu. Tutoe pesa alafu. Kama hakuna wacha, kama iko kuja, sema. Sawa, kuja. Kuja, ekue, ekue. Haya sawa, lete shilingi 500 Habiba, shilingi 100, shilingi 500. Haya, shilingi. Haya sawa, hakuna shida.